Kutoka katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, muda huu ikiwa ni unaagwa mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili hayati Mzee Dr. Mwinyi, ambapo muda huu niko na wasanii mbalimbali ambao wao pia wamepata nafasi ya kuja kumsindikiza kumwaga kwa mara ya mwisho katika shughuli ya uagaji ambayo inaendelea katika uwanja huu hapa. Pembeni yangu yuko Peter Msechu, msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia yeye amekuwa ni miongoni mwa watu huko mtandaoni ametaniwa sana kutokana na namna ambavyo amekuwa wa kwanza ama amekuwa akijitahidi kuandika nyimbo kuweza kuhusiana na misiba ambayo imekuwa ikiendelea kutokea. Peter, pole na msiba.
Nafikiri tupole wote, ni mtu wetu ameondoka, kwa hiyo pole kwa kila mmoja.
Utani wa watu umekuwa mwingi, wengi wengine wanadhihaki, lakini wengine wanatania kwamba umekuwa mwepesi au haraka zaidi kuandika nyimbo kuhusiana na misiba ambayo imekuwa ikitokea hivi karibuni.
Mimi ni mmoja ya mtu ambaye ni muhanga wa comment mbaya mbaya sana mitandaoni, lakini nilijifunza sana kuvumilia toka kitambo na ndio huenda na survive. Mimi natukana sana kuhusu tumbo, mimi natukana sana kuhusu mwili wangu, natukana kuhusu mahusiano yangu mimi na Mama Lolo, mimi natukanwa sana. Yaani blaza, mimi kuna matusi nayasomaga ni ya ndani kiasi kwamba mtu wa kawaida kuvumilia ni ngumu, lakini waga sifuti tusi wala waga silitoi, ni kwa sababu nimejifunza kuvumilia, alafu nilishajikubali. Yaani mimi nishajikubali, huyu ndio Msechu, Msechu ni mwenye kitambi, ndio mnene, ndio huyo, nishajikubali, maisha yangu yanaenda. Lakini kuna muda dhihaka inakuwa ni kubwa kiasi kwamba nashindwa kuvumilia. Leo ilikuwa ni moja ya sehemu kidogo nishindwe kuvumilia dhihaka kabisa. Jana mimi msiba umenikuta, nilikuwa niko Kibaha kwenye kazi zangu za mke wangu anafanya usiku kama saa 2 saa 3, Mheshimiwa Rais akatangaza msiba. Yaani ile moment wakati imepostiwa clip Mheshimiwa Rais amefariki, zikaanza kuingia message kwangu kwenye Instagram. Ehe, tunataka wimbo, tunataka nini? Haya amekufa, mradi mwingine, sijui sasa ameshadondoka, ukachukua hela, ukafanye nini? Achana na hiyo. Juzi mimi nimemsurprise mke wangu nikamnunulia simu. Watu chini kwenye comment wanasema haya, pesa za Lowassa zimeanza kujibu. Sasa unajua kuna watu wanafikiria mimi nafanya nyimbo za msiba kwa sababu ni biashara. Lakini kumbe mimi binafsi naishi kwenye nyimbo. Mimi siku zote blaza napitia changamoto kama mtu wa kawaida, naweza nikapoteza hela, naweza nikadhulumiwa, naweza nikapitia changamoto za maisha, naweza kana hasira. Mimi siku zote waga naponywa na nyimbo. Kwa hiyo waga naamini kupitia wimbo mfiwa akisikiliza ujumbe utamponya. Ndio hicho ninachoamini. Lakini mwisho wa siku mimi nishajidadavua kwamba mimi ni naongelea serikali hii. Yaani ilipotokea changamoto ya umeme, Watanzania wengi walidisi serikali, umeme hauko sawa, lakini umeme ulivyokaa stable ni wachache wanaosifia. Mimi nishasema ni mtu nitakayesifia mazuri ya serikali. Sasa kama kipindi serikali inafanya mazuri nikisifia, inapotokea misiba kama hii lazima niwepo tena pia kuiponya serikali, kuiponya wananchi, kuwatuliza watu. Ndio kazi yangu nayoifanya. Lakini watu wamegeuza kama mimi nafanya biashara, natembelea kiki na hauwezi ukafanya kiki kwenye msiba. Hakuna kipato nachoingiza, hakuna zaidi sana natumia gharama zangu. Kwa mfano hata Lowassa nijisafirisha, tunaenda wenyewe, unalala hoteli. Sasa ni nani anaweza akafanya hicho kitu? Studio na rekodi, nalipa gharama, nalipa. Nani anaweza akatumia pesa zake kufanya kitu cha msiba ambacho akimlipa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ilinigafirisha sana, lakini namshukuru Mungu kwamba hiyo ndo kazi yangu na itabakia kwa kazi yangu, na mimi nitaendelea kuwahudumia watu. Na watu kama hawajui tu, juzi imetokea Arusha msiba, watu walikufa kwenye ajali. Mimi nilikuwepo pale uwanjani kuaga, Arusha waliaga, nilikuwepo pale, nimetumbuiza, nimewafariji watu, naimba, watu wanalia, na ile ndo naona nimewashika watu. Mimi nikiimba, na ndio maana utaona mimi labda niseme tu ni mzuri kwenye nyimbo za huzuni, lakini ukiniambia Bongo Flava siwezi kuandika, ukiniambia nyimbo sijui nini siwezi kuandika, kuna watu wanaandika, lakini when it comes kuna mtu ameumia, inatakiwa nimponye kwa wimbo. Hicho ndio kipawa Mwenyezi Mungu amenipa na napenda nikitumia 100%.
Sawa, umesema wewe ni mzuri kwenye kuandika nyimbo za huzuni, na sasa hivi kweli tunaona Peter hatoi project nyingi mpya, ila ikitokea jambo lolote kama hili la msiba Peter anakuwa mwepesi kutoa. Umejirasmisha, hizi ndo zitaendelea kuwa shughuli zako na mambo ya kiserikali, muziki wa Bongo Flava hautoendelea nao?
Muziki wa Bongo Flava utaendelea, lakini mimi niliamua kutokujipa stress na muziki wa Bongo Flava. Kuna kipindi ilikuwa nikitoaga nyimbo ya Bongo Flava, nilikuwa nakaa chumbani kwangu nawasha redio 10, ni monitor, imelia leo tena, imelia amplifier, imelia wapi, Millard Ayo kaposti. Mimi kwangu niliona kama napitia stress. Alafu waimbaji wakawa wazuri wengi wanafanya kazi nzuri. Nikasema nijipe nafasi, nitafute engo yangu. Wapi nikafanye kazi? Ngoja nikaihudumia serikali. Kwa hiyo Mimi kwenye kuihudumia serikali ndio kazi yangu namba moja. Kazi nyingine nitazifanya kwa furaha, kwa lisha, nikijisikia. Yaani mimi siku nikiona na haja ya kutoa nyimbo ya Bongo Flava nitatoa, lakini when it comes kwenye huduma za serikali za Mheshimiwa Rais nitafanya kwa wakati na muda huo huo, ndio nimejirasimisha hivyo.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana mkuu, shukrani.
Tuko bado uwanjani, kuna wasanii wengi wako hapa, tuendelee kukaa karibu na Ayo TV kwa ajili ya update mbalimbali. Niko hapa ripota yako, mimi naitwa Vido Vidox, hii hapa ni Ayo TV na millardayo.com.